Genius.
Exclusive ya 88.9 Wasafi FM ni Lil Ommy Call Me Tambwe. Niko na B Level Baba Levo, mtaalam fundi majumba, anakumbushia kumbushia. Yes, kwenye 1 na 2.
Nakumbushia kwa sababu kuna huo wimbo wa tena la kuwafunza na kukemea, kisha nitoe darasa la kuwatunza na kuzomea, na kisha nifanye siasa mje kuimba nikigombea.
Ndio. Yaani ni kama ulikuwa unatabiri. Yaani mbele ya muda sana.
Mbele ya muda sana.
Yeah. Na kwa nini umesema hiyo ndo favorite yako, ndo ngoma yako pendwa?
Yeah. Huu wimbo, maandishi ambayo nilikuwa nayaandika, unajua huu wimbo niliuandika baada ya kutoka gerezani. Ile Haina Law niliandika nikiwa gerezani.
Ndio.
Nilivyotoa Haina Law ndo nikaja kutoa huu tena ambao niliandika sasa baada nimeshatoka gerezani.
Yeah.
Sasa na tamba sasa. Kwa sababu ukilisikia ni kama watu wanataka tena. Baada ya Haina Law ikaonekana kama hawezi kutoa ngoma kama hii.
Walikuwa wamekuwekea pale ndo mwisho.
Yeah, kwa ndo nikawashindilia tena. So I'm so happy. Leo nimefurahi bana. Unajua viongozi tena tupati muda wa kuimba.
Moment kama hizi eh? Sawa. Licha ya kazi nzuri ambayo Baba Levo unaifanya Kigoma mjini, lakini pia umekutana na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitoa comment zako kutokana na harakati ambazo zinaendelea kwa kule Kigoma.
Yeah. Yeah.
Na hii uliiposti wewe mwenyewe kwenye akaunti yako ya Instagram.
Yeah.
Ukaandika kwamba mbunge si mfadhili, lakini ni mwakilishi tu.
Yeah.
Alafu pia Baba Levo aelekezwe kistaarabu.
Yeah.
Moja ya point ambayo ilitolewa ni kwamba kwanza, kutoelewa mamlaka na majukumu ya mbunge.
Yeah.
Mbunge ni mwakilishi wa wananchi katika kutunga sheria, kusimamia serikali na kuwasilisha pia kero za wananchi bungeni, si mfadhili.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pointi ya pili ilielezwa ni kwamba anawadhalilisha wananchi. Pointi ya tatu ambayo ilielezwa pia, anakwepa majukumu muhimu.
Yeah.
Na pointi ya nne ikawa anajenga utawala wa kifalme.
Yeah. Yeah.
Pointi ya tano kuja kwako ikawa inasema anatumia ubunge kama kampeni ya kudumu.
Yeah.
Pointi ya sita ilieleza kwamba anavuruga misingi ya uwajibikaji wa serikali. Kwa hayo machache ambayo yameelezwa kwa ufupi, elimu kwa wananchi kuhusiana na majukumu ya mbunge, lakini pia mbunge si mfadhili bali ni mwakilishi wa kisera.
Yeah. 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 Yeah.
Na haya uliyaweka pia kwenye ukurasa wako wa Instagram.
Yeah.
Uliona kwamba hapa bado kuna watu wanakosoa kwa kile ambacho unakifanya au ulichukua kama point hii?
Yeah. No, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Mimi napenda sana upinzani.
Yeah.
Yaani nikiona mpinzani, mimi kwangu namtumia kama advantage ya kujua kuna sehemu gani siko sawa, kuna sehemu gani niko sawa, kuna sehemu gani anaumia, kuna sehemu gani anachekelea.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo ananifanya niendelee kuwa kiongozi bora nikiwa na mpinzani ambaye yuko strong.
Mhm. Mm. Yeah.
Sasa kuna watu vile ninavyofanya, naenda kuchukua vitu, kwa mfano nimechukua madaftari, nimekusanya madaftari karibia laki na kitu kwa ajili ya kwenda kuyagawa Kigoma mjini.
Yeah. Yeah. Mhm.
Wao hilo hawataki nifanye mimi, wanataka hiyo iwe ni kazi ya serikali.
Mm. Mm.
Sijui kama unanielewa.
Mm.
Sasa kwangu mimi naamini 100% kwamba wakati serikali inapambana na serikali, wanafunzi wanatakiwa wasome.
Yeah.
Yaani haiwezi kuwa nastopisha shughuli moja kwa ajili ya shughuli ya, yes, unaweza ukakuta au unawapambania, ukija kugeuka hivi unakuta ushapoteana.
Kwa sababu ya kupambania kitu kingine. Mm. Mm.
Kwa lazima huku nyuma utengeneze watu wawe strong ili kukusubiria wakati wewe unaendelea kwenye mapambano.
Yeah. Yeah.
Swala la madawati. Swala la madawati ni swala ambalo serikali inatakiwa ipeleke madawati. Nchi hii ina uhuru miaka 60 sasa.
Mm.
Sijui 61, sijui 62.
Mhm.
Haiwezekani mpaka leo hii watu, kuna watoto wanakaa chini. Sijui kama unanielewa. Kwa kila kiongozi akija unaona yeye mwenyewe kauli yake ni hiyo. Umemsikia waziri mkuu mzee wetu mzee Mwigulu Nchemba anazungumzia kuhusiana na matundu ya vyoo.
Ndio. Yeah. Yeah.
Ni vitu vya aibu kuona, maana tunatakiwa tupambane kuhakikisha tunapata pesa za kutosha, aidha kwenye mapato yetu ya ndani au pesa ambayo tunakusanya kwenye mapato ya nje, ili tuweze kufuta vitu vidogo vidogo kama madawati, matundu ya vyoo kwenye mashule. Sasa wakati unapambana, kumbuka hawa watu hawaachi kwenda kujisaidia.
Mm.
Kwa unasema siwezi kuleta matundu ya choo, naenda kupambana na serikali italeta. Delay itakayotokea kwa serikali itakusababishia hawa watu huku kigeuka unakuta washapata kipindupindu kwa sababu walikuwa wanajisaidia sehemu za ovyo. Unajenga kwanza, unaweka msingi, and then baada ya hapo sasa wewe kama kiongozi unaenda kupambana sasa na serikali kuhakikisha wanaleta. Kwa sababu tunajua tusikia tusikii mahela ambayo CAG anayataja, watu wamekula, sio imefanya hivi, kuna upotevu, kuna upotevu, mabilioni ya pesa ambayo yanaweza kumaliza hili tatizo kabisa.
Mm. Mhm.
Kwa tunaenda kupambana bungeni. Wakati tunapambana huko tunafanya. Kwa kuna mtu apendi anasema hiyo nakuwa kama ni mfadhili.
Mhm. Yeah, mfadhili.
Yaani kutoa kile hawataki nitoe kile cha kwangu cha mfukoni au kutumia wadau au kugawana mshahara wangu na upata na wananchi.
Mbunge si mfadhili. Au kutumia wadau. Mm.
Kuna wapinzani hawataki hiyo.
Mhm.
Wanaona kama yani Baba Levo anatengeneza kuwa mfalme kwa sababu anatumia hela zake za mfukoni.
Mfalme. Anavyosema Mheshimiwa Naibu. Yeah.
Lakini kiuhalisia mbunge anapaswa kutumia za mfukoni, lakini pia kutumia nguvu ya serikali, kwa sababu serikali inaingiza pesa kupitia kodi mbalimbali na vyanzo vingine tofauti tofauti.
Mhm.
Lakini wewe kama mtu aliyekuchagua unajitumaje kwa wananchi wako wakati unaendelea kupambana? Ndio hiyo sasa ninapojituma, natumia kile ambacho nakipata.
Mhm.
Kingine amesema nini?
Kuhusiana na swala la kujitengenezea, yani kama unajiwekea future yako baadaye kisiasa.
Kama mwingine anasema nafanya kampeni endelevu.
Endelevu ndio kama future yako ya kisiasa baadaye.
Kwa mwanasiasa yoyote, mwanasiasa yoyote Tanzania akisikia kuna mtu anafanya kampeni endelevu, anajua huyo mtu anapata hasara.
Mm. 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 Kwa nini?
Kufanya kampeni endelevu ni hasara. Ile miezi miwili ya kampeni huwa ni miezi migumu sana kwa mwanasiasa, kwa sababu ni miezi ambayo anaweza katumia kila alichonacho kuhakikisha anafanikisha kuwa kiongozi.
Mm. Mm.
Sasa baada ya hapo kusema mtu anaendeleza, tafsiri yake huyo mtu ni jasiri sana kwa sababu ni hasara.
Mhm.
Umeelewa vizuri?
Anataka kujimaliza kabisa.
Yes, lakini kwangu mimi nachokiamini ni kwamba wananchi waliniamini na wakamuacha mwingine wakanipa mimi.
Mhm. Mm.
Lazima nioneshe utofauti kwa kugawana kile ambacho ninacho.
Yeah.
Na wengine anasema kwa nini Baba Levo unagawa vitu, yani ukileta kitu lazima uongee.
Yeah.
Yani huwezi kugawa vitu kimya kimya. Siwezi. Mimi ni influencer, watu wanashindwa kuelewa.
Eh. Nature yako.
Hiyo ni kawaida yangu.
Mm.
Sio bana.
Mm.
Kuna wakati naanza kujenga nyumba yangu na mtu alisema usitangaze. Yani usitangaze kama unajenga, italeta sio jicho baya, sio vitu gani gani.
Mm.
Mbona namaliza?
Hasad.
Mbona namaliza hizo hasadi?
Husda hizo.
Usuda ni ushirikina. Ni sasa mtu anasema apoteza nyeti.
Mm.
Ni ushirikina, ni mawazo ya kishirikina.
Mm.
Kiuhalisia sisi tunafanya vitu ambavyo tunaamini kama tunaweza tukavifanya. Kwa hiyo wewe ujue kwamba kwa mfano mimi mke
Mm. Hauogopi hayo mambo wewe.
wangu akiwa mjamzito, na nawaambia ni mjamzito.
Mm.
Alafu watoto wangu wote, mimi sasa hivi na watoto watano.
Watano ya.
Wote tangu mimba ujauzito una mwezi mmoja Nawaambia jamani, ngoma imenyanyuka hiyo.
Mm.
Haya, mbona watoto wamezaliwa na wanaendelea? Watu wengine wanasema mtoto hatozaliwa sijui nini nani. Ni vitu vya uongo ambavyo kwangu mimi havina nafasi. Mimi siamini ushirikina.
Mm.
Kwa mtu akiniletea hoja yoyote ambayo ina ushirikina ndani yake, namuona ni mtu ambaye amepoteza dira.
Mhm. Kigoma inaaminika lakini kwa hayo mambo. Kwa nini wewe kwako imekuwa tofauti?
Kwa sababu kwa mfano watu wengi ambao nimeshindana nao hata hasa kwenye vyeo vya kisiasa, niliyeshindana naye wakati mimi ni diwani, nagombea udiwani, alikuwa naamini hivyo vitu na nilimpiga kura nyingi.
Mm. Mm. Mhm. Yeah.
Mtu ambaye nimeshindana naye tena huku kwingine ni watu hao hao. Na yeye nimempiga sasa hivi huku mtaani anazurura. Kwa hiyo naamini hao watu ambao naamini ushirikina, ikishafika kwenye muda wa ushindani akaweka ushirikina, yeye ataenda kuzurura, mimi nitapita katikati, nitaendelea na maisha yangu. Kwa sababu kiuhalisia namwamini Mwenyezi Mungu aliyenisaidia mpaka kufika hapa.
Mm.
Naamini leo hii nikibadilika tena kumwacha Mungu na kuamini ushirikina, Mwenyezi Mungu mwenyewe atashangaa. Sasa huyu hivi nimemtoa, alikuwa yuko huku kwenye mavumbi, mimi ndo nimembeba hapa hapa, ndo ananiona mimi sifai.
Mm. Mpaka hapa.
Sasa kuna mganga mmoja ndo mtaalamu. Sijui kama unanielewa vizuri.
Yeah.
So I can believe that. Na kiuhalisia kila mtu ana imani yake, lakini kwangu mimi siamini kwenye ushirikina.
Mhm. Moja ya speech ambayo ilipendwa sana ni ile ambayo ulienda bungeni na ukawa unawaongelea vijana, na uliongea kwa msisitizo sana kuhusiana na kwamba vijana hawapendi kona kona.
Yeah.
Yaani vijana hawapendi kona kona, yani vitu inabidi vinyooke tu straight.
Yeah. Yes.
Lakini pia kuna mambo mengi ambayo umekuwa ukiyaongea bungeni. Kwa mfano hii ni moja kati ya kitu kingine ambacho pia
Hiyo nimeongelea bonde la Mto Ruiche.
yeah, mhm.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, Tambwe. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanaamini, watu wengi waliamini kwamba Baba Levo amekuwa mbunge, lakini akifika bungeni atachemsha.
Mm. Yeah.
Wengi
Atakaa kimya.
atachemsha tu, hata akiongea ataongea pumba tupu, hawezi kuongea vitu ambavyo vitakuwa pointi na kila kitu.
Ndio. Point.
Kwa hiyo nilivyochapa speech nikaona watu wote walikuwa wana zile fikra wameungana na mimi, kwa sababu mimi nayajua maisha ya mtaani.
Mm. Yeah.
Mimi nikiongelea mtaa na nikikuongelea wewe Tambwe kuhusu mtaa, yani wewe mwenyewe unasikia raha, wewe unaongelewa, kwa sababu nayagusa yale maisha, kwa sababu nimeyaishi.
Unaongelea maisha yako. Mm.
I know that.
Mm. Mm.
Wakati wenzangu walikuwa wako vyuo wanasoma shule, wako kwenye wameanza form 1, form 6, miaka 6, wametoka form 6 wameenda si chuo miaka 5 si 3, mimi niko mtaani.
Mm.
Umeona bana? Kwa hiyo naelewa maisha ya mtaani jinsi yalivyo.
Mm.
Na sasa hivi naenda kwenye bato moja ngumu sana, na naomba niiseme hapa kama surprise.
Mm. Ndio.
Naenda kwenye bato ngumu sana na waziri wa uvuvi. Waziri wa uvuvi, mzee wangu mzee Bashiru, kiuhalisia swala la kwenda kufunga ziwa Tanganyika ni swala ambalo mimi nalipinga.
Mm.
Ni mkataba ambao uliingiwa, lakini naona ni mkataba ambao unawaumiza zaidi watu wangu wa Kigoma kuliko hizo nchi zingine.
Mhm.
Maji ambayo tunamiliki sisi Tanzania kwenye ziwa Tanganyika ni 40%. Maji mengine yako kwenye Burundi, Kongo na Zambia. Wenzetu hawafungi.
Mm.
Unajua ziwa linafungwa miezi 3 ili samaki wazaliane. Wao wanakuwa wanajuaje kama samaki muda huo ni wajawazito?
Yeah.
Lakini kingine, unapostopisha maisha ya watu wa Kigoma 70% mpaka 80% tunategemea ziwa Tanganyika kwa ajili ya kuendesha maisha yetu.
Mm.
Sijui kama unanielewa.
Sehemu kubwa ya uchumi.
Ndio sehemu ambapo Mwenyezi Mungu ametupa kama baraka.
Mhm.
Unataka kuibadilisha ionekane kama ni laana sasa ya sehemu ya kwenda kututesea.
Mhm.
Kwa sababu watu wengi wanategemea ukisema ufunge miezi 3, tafsiri yake 70% ya watu wakae miezi 3 bila kazi. Labda tumuulize labda yeye kama mheshimiwa waziri, hivi tukisema tuzuie posho zake za miezi 3, mishahara yake ya miezi 3, atakubali?
Mm.
Ukiona wenzetu wa Burundi au Kongo M23 wako wanachukua nchi, hawawezi kwenda kulinda samaki wanajeshi, ukachukua wanajeshi ukaenda kuweka kulinda samaki na kati nchi inaondoka. Wako kule, wako bize, hawawezi kudili na huku kwenye maji.
Mm.
Watu wa Burundi kina waka huko. Umeelewa vizuri?
Mhm.
Kwa sisi ndio tunachukua sasa wanajeshi, unaenda kuingiza kwenye maji walinde samaki. Ni matumizi mabaya ya jeshi kwa mimi ninavyoona, ni matumizi mabaya ya jeshi.
Mhm.
Kwa hiyo tunataka tuangalie njia mbadala ya kufanya. Kwa mfano Burundi wenyewe wanajitahidi, kuna muda wanafunga siku 10 kila mwezi, siku 10.
Mhm. Mhm.
Sawa? Siku 20 watu wanafanya biashara.
Shughuli zinaendelea.
Sisi tukifunga ni miezi mitatu, hakuna kupumua. Haiwezekani. Mimi kama unajua Mheshimiwa Bashiru yeye alipata bahati. Ni mbunge ambaye mmoja kati ya wabunge wachache ambao Mheshimiwa Rais anawapenda. Ndio maana alimteua akampa ubunge. Sisi ambao tumeenda kuomba kura kwa mvuvi usiku wa manane, unamgongea anafunguka, unamwambia, anampigia magoti, unamwambia naomba kura yako kesho, naenda naomba nisaidie, kanipigie kura. Leo hii asikie mbunge wake anasimama sehemu anachangia hoja ya kwamba ziwa lifungwe, yani nimuue na njaa yule mpiga kura. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima tutafute njia mbadala ya kuweza kuweza kudhibiti uvuvi haramu. Hiyo mimi namuunga mkono 100%.
Yeah. Kwa upande wa bungeni hoja hii hujaiwasilisha bado?
Ndio maana nimekuambia naongea hapa, haya unayosikia hapo utayasikia bungeni.
Ndio.
Kwa sababu naenda kule, kwa sababu kule ndio kwenye chombo chenye maamuzi.
Kule ndo maamuzi yote ambayo yanaenda kutokea na kufanyika pale.
Yes, lakini lazima niende, twende tukapambane naye kwa namna moja au nyingine, tupate njia mbadala ikiwezekana, ilisifungwe miezi mitatu.
Ili ziwa lisifungwe.
Ni miezi mingi sana. Tambo, wewe unajua usipofanya kazi miezi mitatu, mtu ana familia na wavuvi unawajua, mvuvi ana watoto 7 8, kijiji, miezi mitatu yuko nyumbani.
Msoto wake. Anategemea shughuli hiyo tu
Wanaishije hawa? Bora hata tuige huo mfumo wa kusema hata siku 10.
kwa kutoka Burundi.
Siku 10, siku 20 wanafanya. Kwa kila mwezi tunafunga siku 10 10. Hiyo sio mbaya. Lakini ukitaka kututengenezea mazingira ya kufunga miezi mitatu ziwa, hakuna lugha utaniambia itaingia sikioni kwa kusema kwamba samaki wanapotea. Samaki wanapotea kwa sababu ya uvuvi haramu. Na uvuvi haramu mimi naungana na serikali. Twende tukawakamate wavuvi wanaotumia sumu kuvua, wanatumia mabomu kuvua, wanatumia nyavu ambazo haziruhusiwi kisheria kuvua.
Siku moja nilinunua. Hilo swala una support, hilo swala unakubali.
Yes, twende tukawakamate wale, kwa sababu wale ndo wanavua samaki watoto. Samaki ambao hawajakua, wakipiga bomu wanapiga mpaka sehemu za mazalia ya samaki zinaharibika. Lakini kwenda kufunga ziwa hiyo, na mimi naamini Mzee Bashiru ananizidi elimu, ananizidi kila kitu, lakini kwenye hili alihitaji elimu. Swala la kula, hawa watu wanatakiwa kula miezi mitatu, inahitaji elimu kujua kama hawa ukiwafungia miezi mitatu njaa itawaua. Haiwezekani. Kwa tunaenda kupambana kiuhalisia, na ni moja kati ya vitu ambavyo nimeviweka kipaumbele.
Okay.
Na
Ukiachana na hilo la siku 10, labda ulikuwa na wazo lingine, mpango mwingine wa kuweza kuwasaidia?
yes, nilikuwa na yes, mpango mwingine ulikuwa ni serikali itengeneze mfumo wa kutumia vizimba. Uvuvi wa vizimba hautegemei mtu kwenda kuvua kule ndani, kwa sababu samaki anakuwa amewafuga, kawafungia sehemu. Sijui kama unanielewa. Tuwakopesha hawa watu vizimba vya kutosha, mfumo wa ndio uvuvi wa kisasa. Ina maana samaki wale wanakuwa ni wa kwake. Sijui kama unanielewa. Wako mle. Tunaepuka uvuvi wa kwenda kufanya bahati shandurute, kwa sababu hao wanafanya bahati shandurute kiaje? Anaenda kutafuta huko juu, anatupa nyavu.
Anachokutana nacho ndo hicho hicho.
Yes, kuna muda mwingine anakuta empty. Lakini uvuvi wa vizimba, samaki unawaona, unashawapima miezi mitatu tayari hao wako tayari kuvuliwa, kutolewa. Ndo twende kwenye huko, tuweke huo mfumo ambao utatusaidia kupunguza huu uvuvi wa ajabu ajabu. Lakini cha pili, tuwape nyenzo za kisasa. Ziwa Tanganyika kuna samaki hawajawahi kuvuliwa, brother, sababu lile ni ziwa refu la pili duniani, la pili kwa kina.
Kwa tofauti na migebuka.
Yes, kuna samaki ambao wako chini. Nyenzo zetu sisi zinaishia juu, hatufiki kule chini kabisa tukawachukua wale samaki wa gizani, maji ya giza, sijui kama unajua. Kuna samaki wanaishi kwenye giza, maji ya giza ya chini.
Ambao tofauti na migebuka ama?
Yes, yes. Twende kule tuwape watu nyenzo za kisasa za uvuvi, ili umkamate mtu anatumia nyenzo za hovyo, uwe umempa za kisasa hataki kuzitumia.
Ndio.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Ndio.
Kwa taenda kushauri, akisikiliza sawa, asiposikiliza wananchi wataona nimemwambia, na atakuwa amefanya yeye kwa maamuzi yake yeye mwenyewe binafsi au kwa maamuzi ya kabineti yake, kwamba bana Baba Levo hatumsikilizi, sisi tunaenda kufanya. Lakini anatakiwa kujua kile anachoenda kukifanya na madhara yake ni nini kwa wananchi wa Kigoma mjini.
Mimi nataka niamini serikali ni sikivu sana na tumeona mambo mengi yameweza Kusikilizwa na kufanyiwa kazi. Kwa mfano hata hilo ambalo umesema la kwenda kusaidia wasanii kuwapa mikopo, content creators kuwezeshwa.
Yeah.
Nataka niamini serikali ni sikivu sana.
Yeah.
Umezungumzia hapa swala la elimu pia.
Yeah.
Kuna muda wewe umejikatia tamaa kabisa na kusema kwamba huna ndoto ya kuteuliwa au kuja kuwa mheshimiwa waziri.
Yeah.
Labda na wengi wakawa wanapigia mstari kutokana na elimu yako.
Yeah.
Lakini pia upande mwingine ulikuwa unaeleza kwamba unataka kujiendeleza kielimu. Huko kujiendeleza kielimu ni kwamba unataka tu yafahamu mambo, ama vision yako ni hiyo kuja kuwa una wish labda kuteuliwa kuwa mheshimiwa waziri?
Yeah. Yeah. Kwanza nitakuwa ni kiongozi wa hovyo kama nitasimama sehemu na kupinga elimu. Nitakuwa ni kiongozi wa hovyo sana. Watu wenye elimu wamefanya mambo mengi ambayo yametusaidia katika nchi yetu ya Tanzania.
Yeah.
Watu wenye elimu wameisaidia nchi yetu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ndio maana sisi wote tunapeleka watoto wetu waende wakasome, wawe na elimu.
Yeah.
Lakini mimi naiamini akili yangu nilionayo kwa sasa hivi inaweza kutosha kabisa kuweza kuwa waziri wa wizara yoyote. Lakini vyeti nilivyo navyo haviniruhusu. Sijui kama unanielewa.
Avi support kabisa.
Yes, kwa hiyo nataka nivifate vyeti. Masomo ni magumu, nimeanza kusoma brothers. Masomo ni magumu. Ni masomo ya kumbuka mimi nasoma form 1 na form 2 kwa pamoja. Masomo ni magumu sana, ni magumu sana, na naamini kwa namna moja au nyingine Mwenyezi Mungu atanisaidia. Nitapata hizo credit ambazo zitanisaidia kuvuka na mwisho wa siku niende nikafanye diploma kisha degree. Naamini mpaka namaliza ubunge wangu nitakuwa kwenye level za huko. Either nitakuwa niko chuo, umeelewa vizuri, au nitakuwa nipo nimeshapata diploma yangu mkononi, naendelea na maisha mengine.
Yeah.
Lakini tutatumia uwezo wetu tulionao kuwashauri watu ambao wamepewa nafasi na Mheshimiwa Rais. Sababu rais tulionaye Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye ametoa fursa kwa vijana wengi. Fikiria, yes, na ndio maana kiuhalisia mimi ukimsema Dr.
Asilimia kubwa.
Samia utaona tu nakuja na kuvaa bila sababu yoyote ya msingi. Ni kwa sababu kwanza naamini ametoa fursa kwa vijana ili tuweze kuitengeneza nchi yetu sisi wenyewe. Angalia vijana waliopewa waziri. Angalia vijana waliopewa waziri wote, wakina Mzee Makonda, wakina nani, wakina Mwana FA, wakina wote mpaka wakina Ndejembi, ambao wote ni vijana wamepewa nafasi tuweze kuitengeneza nchi yetu sisi wenyewe. Kwa tushindwe wenyewe, tusilete lawama kwa rais tule naye. Kwa mimi rais mimi amenitoa mtaani. Mimi niko huku kwa ndugu yangu Mzee Lukuga.
Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Ameenda kwenye vikao vyao wamesema tunampeleka Baba Levo. Kwa mimi, yes, mimi kiuhalisia naamini Dr.
Kigoma mjini.
Samia Suluhu Hassan ametutendea haki vijana. Sasa ni kazi yetu sisi vijana kuhakikisha tunamtendea haki yeye kwa kutupa kazi zake alizotupa kwenda tukazifanye kwa wananchi na kuleta maendeleo kwa wananchi. Ukisikia upigaji si vitu gani gani, vijana tumepewa nafasi ya kuzuia. Sijui kama unanielewa vizuri.
Yeah.
Tumepewa nafasi kwenye vyombo ya kuzuia wizi, kuzuia ufisadi, kuzuia, tumepewa nafasi sisi.
Decision. Yeah.
Kwa mle bungeni tutapambana vijana kwa vijana. Sisi vijana tulopo backbencher na vijana waliopewa nafasi na Dr.
Hoja kwa hoja.
Samia Suluhu Hassan ya kwenda kupambana pale mbele kama mawaziri wa serikali.
Ambao wako mbele. Yeah. Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo kiuhalisia, upande wangu mimi naamini tutaenda vizuri. Tutaenda vizuri sana ndugu yangu.
All right. Moja ya jambo ambalo lilishare jana na limeleta comments nyingi sana, ukiachana na ubunge, lakini pia umekuwa ni mdau wa masuala ya sanaa kwa muda mrefu sana na tunafahamu background yako.
Yeah.
Ulisema binafsi naipenda vita ya Lukuga versus Kiba.
Yeah.
Kwa nini binafsi wewe unaipenda hii vita, hii battle ambayo imekuwepo kwa muda mrefu sana?
Unajua Diamond Platnumz na Ali, mpambano wao umedumu kwa miaka mingi sana.
Yeah.
Kimziki ukiangalia kiuhalisia, Diamond Platnumz amepiga hatua kubwa sana kumzidi Ali
Kwenye mziki.
kwenye mafanikio ya mziki. Ukiangalia hata kwenye numbers, ukiangalia kwenye nini, mafanikio ni makubwa sana ya Diamond Platnumz. Lakini Ali yani ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wewe uko juu, uko wapi, mimi nikitoa mwanzi yani watakuleta hapa Watanzania.
Yeah.
Diamond yuko Diamond yuko juu kule.
Kigoma, yani utakuwa
Yeah.
Ali akitoa huko Mwanzi huko chini, Watanzania wanamshusha, njoo hapa
hapo naambia, nikasema
Mhm.
ukutane naye huyu kwanza.
Eh.
Tuone uliendaje huko juu. Kwa hiyo sasa mimi naamini vita ya Diamond Platnumz na Alikiba, Diamond aishashinda muda mrefu,
Uh-huh. Yeah. Mm.
ahadi
Mm.
lakini Ali bado amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanamsumbua sana
alizoziweka sina mashaka naye katika hilo, kwa sababu kwanza anapenda sifa kuliko chochote, kwa anataka kwenda tutimize. Mpaka hapa ana ahadi ya mikakati kila siku,
Mm.
Diamond Platnumz.
mpaka anambia ngoja basi, unawapa vitu vingi kwa haraka haraka, watasahau.
Wanamsumbua kwa sababu kivyovyote vile Watanzania bado wanamrudishaga Diamond kuja kumlinganisha naye. Ni tofauti na hao wasanii wengine.
Yeah.
Hao wasanii wengine wakijinyanyuaga, Watanzania wenyewe wanasema wewe na hiyo solo level yako toka. Sijui kama unanielewa.
Mm. Mm. Mm.
Na
Watu bado hawajawapitisha.
mimi niliwakataza wasanii.
Mhm.
Niliwakataza wasanii msishindane na Diamond kwa mipito anayopita.
Nakumbuka hiyo statement yako.
Mtafilisika.
Yeah, uliwaambia watafilisika.
Niliwaambia wakabisha wasanii 100% ya wasanii ambao walishindana na Diamond Platnumz kwa kufata njia zake.
Nakumbuka. Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Mm.
Ali hafati njia za Diamond. Sijui kama ndo natoa siri ya kummaliza mzee wangu.
Mm.
Ali hafati njia za Diamond.
Mm.
Kwamba Diamond akipanda jet na Ali apande jet.
Mm. Yeye anapita kwa njia zake.
Diamond kwenye jet, yeye anapita kwenye yuko kwenye SGR.
Mm.
Tutakutana uwanjani.
Mhm.
Sijui kama unanielewa.
Mhm.
Hawa wasanii wengine wanataka Diamond akipanda jet na yeye akapande jet. Ndio maana asilimia kubwa wamekuwa omba omba. Brother, mimi nimetoka kwenye uchawa, nakaa sehemu namuomba mtu hela na msanii mkubwa yuko hapa na tattoo zake na yeye anaomba.
Eh bana. Mm.
Niomba baba, anaomba, naomba hela nikamfanyie shopping mpenzi wangu. Naomba hela nikafanye
Hiyo ni true story.
na kwa pia kwa Mwenyezi Mungu mimi nife hapa nipoteze na ubunge.
Mm. Mm.
Msanii anakuwa omba omba.
Kwa sababu ya mashindano.
Ameshindana sasa, ameishiwa nguvu. Sijui kama unanielewa.
Mm.
Amekuwa sasa na yeye anatafuta namna asaidiwe.
Du.
Asaidiwe, yeye anataka na hela ya kwenda kufanya na akipewa kahela, kesho yake unamwona mwingine yuko vacation na mpenzi wake, unaona. Sasa mimi natoa zile hela zile.
Eh.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Yeah.
Kwa sasa hawa wasanii wengine huwezi kuwalinganisha na Diamond Platnumz.
Yeah.
Alikiba, Diamond, na unajua nikisemaga Alikiba, Diamond, Balevu nani unanirudisha kwa sasa ndugu yangu ni mimi ni wa Tanzania.
Ehe.
Watanzania ndio akipiga sifa ya Ali si nina nini ni bili siwape wengine wasema komesha ya Diamond huyo.
Huyo huyo ehe.
Sijui kama unanielewa.
Yeah, mafans ndo wanaitengeneza hiyo.
Yes, kwa upande wangu mimi sipendi Diamond akose challenge.
Yeah. Mm.
Mimi napenda Diamond wa mchallenge ili aendelee kupambana.
Mm.
Ikionekana kama watu wote wameishiwa nguvu, wamemwacha yeye peke yake, tafsiri yake ni kwamba tutakuwa tunampoteza kwa sababu sasa atahama focus ya hapa, atahamisha focus yake itakuwa kama alivyonao sasa hivi ya kupambana na wa Nigeria, sijui wa Ghana, sijui wa nje.
Mhm. Mm. Nje huko.
Game ya hapa chini itakufa.
Kimataifa inalala. Yeah.
Kwa lazima awe huku anapiga na mnyanzi ya huku chini, alafu akimaliza huku kishawatikisa anaenda juu tena anapambana.
Mhm. Mhm.
Yaani ni heka heka, apate hela lakini kwa heka heka.
Unajua hiyo statement yako imetoka jana, lakini baada ya kuwa kuna clip ambayo ilikuwa iko mtandaoni, iko viral ya performance ambayo Alikiba alikuwa ameifanya jijini Mwanza.
Yeah.
Alafu kwenye performance yake akasema watatoa tena ngoma nyingine na nyingine na nyingine na nyingine na nyingine, afu ndo post yako ikafata.
Yeah.
Lakini hapo pia hiyo statement yake inadaiwa kwa mujibu wa mitandao kwamba kaiongea hivyo baada ya kuona kuna collab tena ya Diamond na Jux Joy imetoka, kwa mujibu wa jinsi ambavyo mitandao inavyoongea.
Yeah, yeah.
Na wewe hiyo ndio ilikuwa sababu ya kufanya mpaka ukashare hiyo post yako?
Yes, mimi nimeshare ile baada ya kuona watu wamemrudisha tena Diamond kwa King Kiba.
Yeah.
Lakini mimi ninavyojua hii vita Diamond ashashinda muda mrefu.
Mhm.
Kwa huu ni usumbufu ambao tuko nao, na mimi nikwambie tutambwe.
Mhm.
Namna tulivyoumbwa wa Tanzania, tutakusaidia ili uende juu.
Mhm.
Tutatumia nguvu kubwa kukuhakikisha unafika juu kabisa kwenye kileleni.
Mhm. Mm.
Alafu tutatumia nguvu sasa kukushusha. Yaani ndio tulivyoumbwa apande mwingine.
Eh.
Sijui kama unanielewa.
Ehe.
Nguvu ile ile tulotumia kukupandisha ukafika juu, ndo nguvu hiyo hiyo tutakuwa tunaitumia kuweza kukushusha.
Yeah.
Sasa wamekutana na mtu kama Diamond Platnumz, ni king'ang'anizi.
Mm. Hashuki.
Yaani tangu watu wamejaribu kumshusha kwa kupambanisha kila anayenyanyuka.
Mm.
Walijaribu kumpambanisha Diamond mpaka na Chino.
Yeah.
Umesahau tu Lilomi.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Kila anayenyanyuka alikuja Darasa, wakasema sasa Darasa ndo komesha Diamond Platnumz.
Nakumbuka.
Akaja sijui Chino, sijui akaja nani, alipokuja anafanya kazi na Jux, akasema sasa Jux ndo kamaliza hiyo biashara. Wakataka kumuingiza mkenge mtu kama Mario mjanja, karudi nyuma. Wamejaribu kumuingiza yule dogo nani huyu, anaimba nyimbo nzuri nzuri sana, Melody, J Melody.
J Melody.
Kama sasa huyu mtoto ndo Tanzania kabisa, yani huyu ndo Diamond atafute pakufia.
Certified.
Wanastuka wasanii, wanagundua ule msemo wangu niliwaambia, njia anazopita huyu bana ukizifata unafilisika, kwa sababu yeye alikusanya mtaji muda mrefu.
Watafilisika.
Kwa hiyo wewe inabidi wewe ukusanye kwanza mtaji, ukikurupuka unafilisika. Yeye mtaji sasa hivi anao. Sasa hivi Diamond afanyi show bila kumlipa si dola 200,000. Sijui kama dola 200,000 ni milioni 500. Na umletee na jeti. Jeti mara ya mwisho mimi nimekodisha jeti ilikuwa ni kama dola kama 80,000 na kitu mpaka laki na kitu. Inatokana na aina ya jeti. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ni zaidi ya dola 300,000 kumfanyisha show Diamond Platnumz.
80,000 ya. Moja.
Show moja. Sasa wewe sasa utataka nawe kuiga. Na mimi bila dola laki, bila dola laki sifanyi show.
Bado kuna msafara.
Ndio hupati show tena, unafilisika.
Ndio. Ndio.
Kwa wewe chukua kwanza hizi dola 20,000 kwanza ukusanye. Sio kama unanielewa.
Na kusoma.
Kama msanii ana akili timamu atanielewa. Mtu mbishi unamuacha.
Yeah. Kuna feeling watu wanayo kwamba kama itatokea siku Alikiba na Diamond wakawa pamoja, industry yetu ya BONGOFLEVA inaenda kupotea ama kufa.
Yeah.
Hiyo feeling watu wako nayo. Unaiamini hivyo kwamba yani tunahitaji hii battle ya Alikiba na Diamond ndo kitu ambacho kinaifanya hii game pia kuwa ndo biashara, kuwa ndo vibrant, kuwa ndo watu wanaongea, lakini siku hawa wakipatana basi hata mziki wetu unaweza kukosa nguvu.
No, ni utabiri, ni utabiri, lakini huu ushindani, mvutano unaleta ladha ya kutengeneza timu as a timu kama timu Kiba na timu ya Lukuga.
Yeah.
Lakini unaweza kukutana, zile timu zikakutana wakawa kitu kimoja na wakasaidia kunyanyua vipaji vingine vikanyanyuka, watu wakaenda.
Industry.
Lakini kama wanaamua hii kupelekeana vurugu, acha wapelekeane tu, kwa sababu hawagombanagi. Usha kuona Diamond na Kiba wamepigana hata kibao?
No way.
Huwezi kuona.
Yeah.
Ni wamekutana wote ni watoto wa Kiswahili, kwa huyu atampiga jugu hili, huyu jugu hili. Mimi nasikia zangu raha kwa sababu na raha inaipata kwa sababu nishaona mzee wangu hii vita ameiongoza. Tungekuwa tuko chini kidogo ingetuletea lakini mzee Lukuga kwenye hii vita ameshashinda muda mrefu sana.
Ingekuwa inakutesa. Mara nyingi huwa unatoka kwenye public, especially kwenye mitandao ya kijamii kumdefend Diamond kwenye mambo mengi tu. Hata juzi juzi hapa alikuwa anaongea kuhusiana na mambo ya industry, akazungumzia masuala ya arena na vitu vingi, lakini again tena ukatoka kwenye public ukawa una mdefend.
Yeah. Yeah.
Na mara nyingi inaonekana unaifanya for love.
Yeah.
Wengine pia huwa wanaamini unaifanya kwa kupokea maelekezo, yani kama unatumwa.
Yeah.
Ukweli ni upi? Unafanya kwa sababu tu una love naye au ni mtu wako wa karibu, ama sometimes kunakuwa kuna hayo maelekezo?
Yeah.
Na kwa nini unamdefend sana? Na hawa wasanii ambao wanamsema Diamond, yani ile badala ya kuungana naye, unachukuliaje hizo negative comment zao? Ni haters tu au ni aje?
Yeah. Kwanza mimi Diamond Platnumz kwa level nilofikia mimi hawezi kunielekeza kwamba eti fanya hivi. Yaani tumeshakaa pamoja, nishajua, tumeishi, nishajua ni vitu gani anapenda, vitu gani hapendi, na kuna vitu vingine hapendi na nafanya kwa sababu naamini vinamsaidia. Kuna muda nakutumia message, kwa nini umefanya hivi? Na anaambia na wewe ngotulia kwanza sasa hili, kwa sababu wewe hili sio zuri kwako, nawe unataka kulibeba tu hivi hivi, acha liende hivi.
Ndio.
Mara nyingi sana, na mara nyingi ukisikia mimi na yeye tunajibizana, tumejibizana mara nyingi kwenye swala ambalo linahusu
Kumchafua
yani watu wamemchafua, alafu mimi nimeenda kumdefend kwenye namna ambayo yeye anaona sasa hii ndugu yangu hii sio nzuri.
mbaya.
Mimi nawaambia hii sasa ndo nzuri. Yani hii tunaenda nayo, mlengo tunaenda nao ni huo. Huo ndo mlengo ambao tunaenda nayo. Kwa hiyo kivyovyote vile Diamond hawezi kunituma. Na watu wengi wanaongelea kwa chuki. Wanaongelea kwa chuki. Kuna namna Diamond anaweza kaongea kitu akateleza. Kuna lugha anaweza kaongea kweli ukiiangalia Kwa mfano kwa watu sisi ambao tunaamini kazi inayofanywa na serikali ya awamu ya 6, unaona hii kauli Diamond ameiongea, lakini kama ina ukakasi ndani yake.
Mhm. Mhm.
Umeona? Lakini haimaanishi kwamba huyu mtu anaishambulia serikali. Yaani mtu akizungumzia Arena sio kama anaishambulia serikali. Labda wakati anafanya presentation yake kuna neno ameliongea ambalo kwa namna moja au nyingine limeonyesha kama ni kama kwa namna ana disrespect ya serikali. Sio kama unanielewa.
Mhm.
So kwenye hapa hatuwezi kumuunga mkono kwenye hilo. Lakini kwenye jambo Diamond anatetea Arena kwa ajili ya wasanii, kwa ajili ya nini? Sasa hiyo lazima tumuunge mkono. So kuna baadhi ya vitu vinatokea hata wakati ule wa vita yake na wakati ananilia anaondoka Mbosso Khan. Yeah, kufurahia mimi nilivyoenda
Kwenda public.
kwenda public. Umeelewa vizuri?
Mm.
Na akakaja sina msemaji akanishambulia, alinishambulia hapo, alinishambulia Insta kule, akaja akanishambulia na DM.
Yeah. Mm.
Kanishambulia sana Diamond, nikamwambia acha kwanza liishe hili, kwa sababu wewe kuna namna kulimaliza hili unataka procedure iwe ndefu.
Mm.
Acha tu watu wajue kama huyu anatoka. Ina ubaya gani? Yaani unataka ndio hiyo sasa sherehe, sio champagne tunamuaga nani?
Mm.
Je, kweli champagne unazozifungia umefurahi moyoni?
Mm.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Maswali unajiuliza hayo.
Bwana acha tu tuwaambie Watanzania bwana katoka, si imeisha.
Mm.
Mbona walisema wiki moja ya pili basi biashara imekwisha, katoka katoka, basi baadaye vikajulikana.
Mhm.
Na mimi nishamwambia Diamond siri yake yoyote ambayo hataki iende public asiniambie.
Mm.
Hasa ya kuniumiza. Vya maisha tunaongea vingi sana, ambao vitu vyetu vya maisha.
Mm. Yeah. Yeah. Ile ikiwa
Lakini kama ni kitu najua kinamuumiza mzee na mimi kinaniumiza, asiniambie.
hawezi kurudi nyuma.
Akiniambia tafsiri yake ni kwamba nitaweza kuvumilia kwa hizo siku chache ambazo lakini nikiona mzee wangu anaumizwa na jambo na nalijua, siwezi kubali.
Yeah. Yeah.
Nitaenda kwenda kumdefense kwa sababu na hiyo nimejipa katika maisha yangu kwamba maisha
Mm. Mm.
yangu yote nitamtetea kwa sababu alinisaidia, aliniheshimisha, alinipa nguvu.
Mm. Mm.
Angalia jinsi wakati wa kampeni Diamond Platnumz kaenda paka Kigoma, kakodisha ndege, kaenda paka Kigoma, kafanya kampeni, kanisaidia, umati umejaa pale, nimefikisha ujumbe wangu kwenye maelfu ya watu ambao amewakusanya yeye.
Alivyokuja kule ya. Mm. Mm.
Mimi namshukuru sana Diamond Platnumz, amenisaidia kwenye nafasi ya mimi kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini.
Kigoma mjini ya.
Yeye na wengine wengi, wapo wengi, rais wa basket wa timu ya basketball pia, au sio bwana, alinisaidia sana kunifanya mimi nikawa strong Kigoma mjini.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? So mwisho wa siku mimi nimemtambua yeye kama mzee wangu.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mhm.
Na Watanzania mwanzoni walikuwa wanielewi, lakini sasa hivi wamenielewa kwamba mtu kuwa baba sio lazima awe anakuzidi umri.
Ehe. Yeah. Yeah.
Mama yako anaweza akaolewa na mtu kijana mdogo ambaye huyo kijana wewe unamzidi, yule bwana mdogo utamuhitaji. Baba. Hutaki kumuita baba Omari. Kwa hiyo kwa sababu ana play part ya majukumu ya baba.
Huyo ni baba. Ndio.
Yeye ka play part kanisaidia.
Mm.
Nilikuwa niko kwenye maisha magumu na tanga tanga mtaani.
Mm.
Yeye kanitengenezea njia, watu wameniheshimu mpaka sasa hivi. Umeona nimepata nafasi kubwa na nimepata nafasi bado ananisaidia.
Mm.
Diamond anaenda kuchimba visima 25 Kigoma mjini. Visima 25, vitano shule, 20 kwenye misikiti. Umeelewa vizuri?
Mm.
Misikiti 20 itapata visima ambayo visima vitatumika pia na wananchi. Maana kuna mtu mwingine anasema, yani Baba Levo ni visima vinachimbwa tu kwenye misikiti. Sasa Diamond Platnumz Muislamu anataka kusaidia Waislamu wenzake, nimzuie?
Mm.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Mimi atokee Mkristo mwingine alete, tunapeleka kwenye makanisa.
Mm.
So it's simple, chochote ninachokipata mtaani napeleka.
Yeah.
So we good. Na nashukuru sana Tambwe, umenipa nafasi, nimekuja hapa, nilikuwa na hamu sana na nilijua nakutana na maswali yako ambayo magumu magumu, lakini nashukuru kama nimekujibu vile ambavyo inapaswa.
Mm. Mm. Mhm.
Na sasa hivi naelekea Kigoma na mwezi huu kwa ajili ya kwenda kugawa mafuta lita 10,000 kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara wanaofanya biashara ya usafirishaji katika mji wangu wa Kigoma ili waweze kupata mtaji.
Mhm. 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 Yeah.
Sasa kuna mtu mwingine anasema Sasa hiyo inasaidia nini?
Mm.
Hilo unatatua tatizo la muda mfupi. Sasa mimi ndo Marekani na Irani. Tatizo liko Tanzania, liko Tanzania, liko na dunia nzima kwa ujumla.
Dunia nzima, yeah, dunia nzima, yeah.
Kwa hiyo kila mtu ana play part yake kuona namna ya kusaidia. Lakini kuna watu wameshauri, wamenipa ushauri, lita 10,000 ni kama milioni 40 hivi.
Kwenye eneo lake.
Umenielewa vizuri? Mtu mwingine akasema, BABA LEVO, kwa nini hiyo milioni 40 usinunue pikipiki 13 ambazo utawapa watu, baada ya tatizo la mafuta kuisha wataendelea kufanya biashara. Sijui kama unanielewa. Kwa kuna mawazo nayapokea ambayo kama nikiona kuna msingi naweza nikabadilisha dhamira yangu, au nikaichukua ile milioni 40 nikagawa laki tano tano kwa wafanyabiashara wadogo wadogo 80.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Ambao wakapata mtaji wa kuanza kufanya biashara. Lakini kwa sababu nishadhamiria kuigawa milioni 40, yani lazima itoke.
Hamna mjadala.
Yani hakuna mjadala, iwe nimegawa mafuta, iwe nimeamua kununua bodaboda, au nimewagawia watu physically, au nimeamua kugawa elfu hamsini hamsini kwa elfu hamsini hamsini kwa watu 800 sijui, nitagawa kwa sababu tayari dhamira yangu imeshasema
Iwe bodaboda au chochote kile. Inabidi itoke.
hii hela inabidi itoke. Na huwezi kuamini, pesa zingine unakopa kwa watu na wanakudai kwa vita.
Kwa ajili ya kwenda kuwafurahisha wana Kigoma.
Wananchi wasije wafurahi mimi niteseke, kwa sababu hakuna namna yoyote walinichagua ili niwasaidie wapate raha.
Ndio.
Sasa raha yao hata kama inakuwa kwangu inanitesa, lakini lazima nipeleke huku kwingine madeni.
Yeah. Huo ni wajibu.
Huku tutapambana na madeni, tutashikana mashati, tutaenda, ngoma itanyanyuka.
Tutaelewana.
Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu anasaidia sana.
Yeah. Alright. Sasa moja ya jambo lingine ambalo nataka tuliongelee ni kuhusiana na nyumba zako. Kabla ya mchakato wa uchaguzi ulikuwa umeanza ujenzi hapa Dar es Salaam na ukataja kwamba unaenda kujenga gorofa kubwa kabisa la takriban bilioni 3. Lakini baada ya uchaguzi na kutangazwa kuwa mheshimiwa mbunge Kigoma mjini, ukaanzisha tena project nyingine ya ujenzi wa bilioni 4. Kwa nini hii hapa ilisimama ukaanzisha Kigoma, na so far mchakato ukoje?
Kwanza ni kweli kwamba nilijenga nyumba yangu kabla sijawa mbunge, hii ya Kigoma, ya Dar es Salaam.
Yeah. Ya Dar es Salaam.
Yes, na niliamua kuanza kujenga Kigoma kwa sababu kuna somo nataka nilitoe. Kigoma kuna eneo ambalo ni very potential, lakini unakuta watu wanalima magimbi, wanapanda yani bichi ploti, blaza, bichi ploti nyingi Kigoma. Watu wamepanda miogo, wamelima mahindi, wengine sio wamelima magimbi, wengine wamepanda sio mpunga kwenye mabichi ploti. Sasa lazima tuwaonyeshe ni nyumba gani ambazo zinatakiwa zijengwe kwenye yale maeneo.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Kwanza kuipa value.
Ili tupapandishe thamani yale maeneo.
Value. Yeah.
Kwa ile project ni project ambayo nimeianza na inaenda kidogo kidogo sana, ile ya Kigoma mjini. Huku Mama Ruby amekataa kufanya sherehe ya ndoa mpaka tuhamie kwenye nyumba yetu hii ghorofa 3 ya huku.
Na ndo swali langu lilikuwa linakuja hapo. Ndoa ya Mama Ruby lini? Tunaona tu safari Dubai nini?
Ndoa tumeshafunga, lakini hatujafanya sherehe.
Okay.
Yes, sasa hivi Mama Ruby ni mke wangu halali kabisa kisheria. Na kiuhalisia kwa utulivu alionao mke wangu ndio umesababisha vitu vingi mimi vinakwenda. Ni wanawake wachache sana ambao wanakubali kukaa nyumbani. Sijui kama unanielewa. Wanawake wengi sana anataka wewe ukatafute na yeye akatafute. Umenielewa vizuri? Kuna wanaume wanaipenda hiyo na kuna wanaume ambao kama sisi tunapenda tutafute, kuwe na mtu mmoja kazi yake yuko pale nyumbani ambaye anaangalia familia inakwendaje.
Kuiendesha familia. Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Yeah.
So hii style wanawake wengi hawaipendi. Na ukisikia wengi wanapofundishana, wanafundishana kwamba lazima utafute, utanyanyaswa, si utafanyaje.
Yeah.
Tutaenda huko kwenye bungeni pia, utasikia kwenye swala la maendeleo ya jamii kwa mama yangu Gwajima, tutakutana naye bungeni.
Yeah.
Nitampa somo moja kuhusiana na wanawake. Kwa sababu mama yangu yule anapambana na kuhakikisha anazuia ukatili wa kijinsia.
Yeah.
Sasa kuna ukatili wa kijinsia mwingine ambao unatengenezwa na wanawake wenyewe. Sijui yani mwanamke anatengeneza mazingira aende akafanyiwe ukatili wa kijinsia kutokana na tabia zake, kutokana na mfumo wake wa maisha.
Dhidi ya wanaume au dhidi ya nani? Okay, nakuelewa.
Kwa mfano wewe mtu nikwambie labda Tambwe, mtu akisikia ile story anasema mimi namchuna tu yule. Kuchuna ni nini?
Kuchuna si ni wizi huo? Au hujui kama kuchuna ni wizi? Ni kuchukua pesa ya mwanaume ambaye humpendi, au kuchukua vitu vyake ambavyo huna mpango naye, lakini unataka vitu vyake uvichukue alafu baadaye umgeuke.
Huna mpango naye. Yeah.
Ni wizi. Kwa lazima tutafute namna ya kukaa na waziri husika, akakae na wanawake wenzake pia, akawafundishe namna bora ya kukwepa ukatili wa kijinsia. Wakati serikali inapambana kuzuia ukatili wa kijinsia, na wao pia wanapaswa kupambana kujitengenezea mazingira mazuri, na njia pekee ya kuwasaidia ni kuwasaidia wakina mama na wanawake wawe na kipato.
Wana jukumu. Yeah.
Sijui kama unanielewa. Wawe na hela. Mwanamke akiwa na hela, yes, mwanamke akishakuwa na hela anaweza kujisimamia kwenye maamuzi yake.
Kumwezesha kiuchumi.
Ukimpa ofa atasema hapana, sitaki, kwa sababu hakupendi na hataki kuwa na wewe.
Yeah.
Huyu mwingine ambaye ana kitu ukimpa anakula nyama za watu, mapombe, alafu baadaye anamvizia mwanaume, anaenda toilet, yeye anataka kukimbia.
Yeah.
Ni mazingira.
Wakati yule mwanaume akiamini kwamba ni mtu wake, kishamjengea imani kwamba huyu ni wa kwangu.
Yes. Sasa unaanza ugomvi, sasa unaenda wapi, umekula hivi. Mwingine anamtengenezea mwanaume, anampangishia nyumba, anampangishia, anamnunulia vitu vya ndani na kila kitu, alafu baadaye anataka kumgeuka kwamba hamtaki.
Anamgeuka. Yeah. Yeah.
Sasa haya ni mazingira ambayo mwanaume akitaka kujitetea kwa namna moja au nyingine anatengeneza jambo ambalo linakuja linaleta ukatili wa kijinsia.
Kijinsia.
Kwa lazima tutaenda kukaa na waziri husika, tutamwambia maisha ya mtaani, labda haya maisha ya mtaani huku labda hajakutana nayo sana, tutamwambia huku namna ambavyo wanaume pia wako wanatendewa matendo ambayo yani bila yeye kuwa na roho ngumu lazima ataingia kwenye mtego wa ukatili wa kijinsia.
Wanafanyiwa ukatili na wenyewe.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Anawekwa kwenye kona.
Tafsiri yake ni kwamba kama mtu humtaki, unakula vitu vyake vya nini?
Achana naye. Achana naye.
Unakunywa pombe zake za nini? Unachukua hela zake za nini?
Yeah.
Na sasa hivi wamebadilisha mfumo, hawaombi tu hela ya zamani walikuwa wanaomba kodi na nini.
Kodi, yeah.
Sasa hivi wanamtindo wanaomba hela, naomba mnilipie wifi. Hivi jamani.
Unapewa tu ile namba ya kulipia.
Wifi ukigusa pale laki na kitu. Kwa ufupi ni kwamba tutaenda, lazima tutumie elimu tuliyopata mtaani kwenda kuifeed kwa kuwapa mawaziri ambao wana dhamana ili iwasaidie kwenye namna ya kutekeleza majukumu yao kuzuia hayo mambo ya ukatili wa kijinsia na mambo kama hayo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo I respect mke wangu Mama Ruby, amenivumilia sana na sasa hivi anaenda kunipatia mtoto, nitakuwa na watoto 6 sasa.
Mhm. Watoto 6.
Yes.
Okay.
Na baada ya hapa sasa kiuhalisia, na natumia mic hizi kumpromise baada ya hapa sasa itabidi aenjoy maisha kwa sababu Mama Ruby bado mdogo, sio mtu mzima.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Nadhani miaka 26,
Okay.
26, 27.
Mm.
Kwa hiyo bado ni binti ambaye sasa na yeye unajua naye kuna muda anataka naye aende mauko mawapi, akajizurule, aende machina mawapi.
Mm. Nchi tofauti tofauti.
Sasa kwa sababu atakuwa na hela, atakuwa na kila kitu, tutamfungulia saluni yake kubwa, tutamfungulia biashara yake kubwa, basi atakuwa anafanya biashara zake sasa hapo, kwa sababu watoto wangu watakuwa mimi raha yangu naiona pale.
Mm. Mm.
Sasa na yeye ajimimine vile ambavyo anataka.
Yeah. Lakini ulimpatia zawadi.
Yeah, namwambia Mwenyezi Mungu ajifungue salama tu.
Yeah, ulimpatia zawadi ya Range ile akagonga.
Nilimnunulia range ya milioni 100 kama 65 70.
Mhm.
Lakini mke wangu ana leseni.
Mhm.
Lakini kwenye reverse.
Ndo mtihani huko hapo.
Mtihani uko hapo.
Ambao nadhani ni mabinti wengi.
Kwenye reverse, na unajua katika magari yangu yote gari yake ndo gari yenye thamani kuliko gari zote nilizonazo.
Okay. Mm.
Labda ikija hiyo V8 ambayo nitakuwa natembelea sasa, hiyo ya jimboni na kwenda bungeni, itakuwa na thamani.
Mm. Mm.
Mimi na magari 14.
14.
Yes.
Mhm.
Gari yake ndio ina thamani. Nina ile Velar ambayo alikuwa nayo yeye, nina Evoque 2 nyeusi na gold, nina Jeep zile ziko 3, nina ile moja ambayo ilianguka, nina moja ile ya silver, lakini nao Jeep nyingine nyeupe, lakini nina IST nyekundu, lakini pia nina BMW X6 ambayo ndo naingiliaga bungeni kwa sasa hivi kama ukiniona.
Mhm. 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 Okay. Nice. Mhm. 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 Mhm.
Lakini nina Harrier zile za mgongo wa kupinda, ziko 3.
Mm. Okay.
Yes, ambazo zingine ziko Kigoma kwa ajili ya ofisi ya mbunge.
Mm.
Na nyingine ziko huku. Nina hali ya hizi Anaconda.
Anaconda ya. Okay.
Alafu nina Alphard, nina Alphard 2.
Yeah.
Kwa hiyo na magari mengi. Sasa hayo magari yote listi zao ni magari ya milioni 70, 70, 60.
Yanachezea humo 60. Yeah.
Kwa mfano zile Evoque zinacheza kwenye milioni 65,
Yeah.
BMW inacheza kwenye milioni 60 huko huko. Hizi IST milioni 20 na kitu, Alphard milioni 20 na kitu. Kwa hiyo hali ya milioni 30.
So magari
Kwa hiyo magari ni mengi. Na ndio maana kuna muda njaa ikinikamata nalikamata moja naliweka sehemu nachukua hela.
Unasukuma tena. Yeah.
Baba Levo Mheshimiwa mbunge kaweka gari bonde, hasa lako.
Hayo ndo maisha yako. Yeah.
Hilo la mbunge hilo.
Sawa, kwa kumalizia kutokana na time yetu la vidavi inafuata, moja ya mambo ambayo umekuwa ukielezwa nayo sana mtandaoni ni kwamba bana Baba Levo ni mtu wa kubeti sana, mtu wa kamari. Baada ya kuwa na status ya ubunge umeachana nayo?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nimezisoma sheria za maisha ya mbunge yanavyotakiwa kuwa.
Yeah.
Mbunge yapo mambo mengi yamekatazwa siyafanye. Lakini sijaona sehemu mbunge amekatazwa kunywa pombe, sijaona. Hiyo nakwambia mimi sijaona kwamba bana mbunge asiingie baa, sijaona. Wala mbunge asisukume mkeka.
Okay.
Sijaona. Sasa kama lakini mbunge anatakiwa kuwa tu na tabia njema.
Kwenye zile sheria. Ndio.
Au sio bana? So kama ni jambo ambalo halivunji sheria za nchi yetu ya Tanzania, hauzuiliwi, umeelewa vizuri, lakini unapaswa kufanya mambo yote ambayo yatalinda heshima ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah. Ya bunge Tanzania, yeah.
Kwa hiyo kama kamkeka kametiki nikaenda kujenga daraja, sidhani kama wananchi wataweza kukataa.
Hiyo haina shida.
Mimi sijaona kama kuna ubaya labda uniambie wewe.
Kwani ina ubaya gani? Kwani kuna ubaya gani?
Ina ubaya gani? Ole leo nashukuru sana.
Sawa.
Bana, mzee wangu mzee Mandasi bana, njoo kwanza mzee wangu bana.
Tumeongea mambo mengi sana.
Tambwe anataka kitu, njoo bana mzee Mandasi bana.
Mzee Mandasi, njoo tumalize jambo letu hapa.
Njoo hapa kwenye maiki yangu hapa. Bana Tambwe umeniambia mzee Mandasi amefurahishwa na namna ambavyo umetupa nafasi.
Lakini pia ndio. Yeah.
Unajua mimi rafiki yangu sana huyu bana.
Ndio. Amekusupport sana kwenye harakati za kampeni mpaka ya uchaguzi na kila kitu.
Yeye anafanya biashara ya kukopesha simu Tanzania, Mandasi Store. Ukiangalia kote, huyu mimi nilimshawishi akaenda kufungua duka mpaka Kigoma kwa ajili ya kukopesha. Kama una mtu yako yoyote anakupa ofa, mtu yako yoyote ambaye ana shida na simu, ambaye moja tutampa, wengine kama ni watatu watakopa na watalipa kidogo kidogo, 10,000 10,000, 20,000, atashindwaje?
Ndio. Hawezi kushindwa. Hawezi kushindwa.
Lakini kwa wewe iPhone 17 ni haki yako, au sio bwana?
Limeisha hilo kabisa kabisa.
Mzee Mandasi, hii nimekuchomekea lakini inabidi ufanye utekelezaji.
Limeisha hilo. Kipindi kipya hichi kipindi kipya mkurugenzi Mandasi, hii ni exclusive.
Mzee Mandasi,
Na hapa bana tuna segment yetu ambayo Diamond anaipenda sana, inaitwa Voice Note.
Yeah.
Yaani tunawapa wananchi waweze kutuma sauti zao, watume maoni yao. Kwa kila siku tunakuwa tuna mada mpya.
Yeah.
Sasa lazima voice note zitumwe huko.
Zitumwe kwenye ile simu na hata si atapata matangazo mawili matatu nne tano.
Ehe. Limeisha hilo.
Basi hamna shida, nashukuru sana bwana.
Yeah. Sasa
Mzee Mandasi.
Kwa kuwa amesema mbunge, tayari kwa maelekezo.
chochote kile cha kumalizia kwa wana
Unasemaje? Unasemaje ndugu yangu?
Kwa kuwa wewe tamka ni mbunge, nimelipokea kwa ajili ya maelekezo.
Limeisha hilo. Bas, bana Lucky, jambo limeisha.
Wale, kumbuka ukiniona
Mimi niseme asante sana, lakini pia tumeongea leo kwa kirefu mambo mengi na tumepata pia upande mwingine wa Baba Levo vile ambavyo watu walikuwa wakimchukulia, lakini wana Kigoma wanakusikiliza, Tanzania inakusikiliza.
nimefurahi sana. Yeah. Yeah.
Chochote kile cha kumalizia kwa wana Kigoma, pia wadau wa masuala ya burudani. Sasa pia wewe ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana kwenye entertainment.
Yeah. Kwanza kabisa kwa watu wa Kigoma mjini, mbunge wenu niko salama, niko vizuri na niko naendelea kuwapambania kwa ajili ya kuhakikisha tunapata maendeleo.
Ndio.
Ahadi yangu kwenu ni kupata barabara.
Yeah.
Nimeona kutokana na ubovu wa barabara na kukosa mitaro, mvua zilizonyesha zimeenda zimevunja nyumba za watu. Kwa hiyo hii ni kazi yangu mimi kwenda kupambana na waziri ambaye anahusika na mitaro, husika na barabara. Na ni waziri ambaye ananisikiliza sana na nipenda sana, mzee wangu waziri wa TAMISEMI. Tenda kukaa naye kuona namna ya kuweza kusaidia wananchi wangu wa Kigoma mjini tuweze kupata barabara, tupate na mitaro. Mimi huwa roho inaniuma sana kumuona kiongozi anaenda kutembelea maafa ambayo yeye kama kiongozi alikuwa na uwezo wa kuyadhibiti. Unaenda kutembelea mafuriko Ambayo ni maji yalikosa njia yakaenda kupita kwenye nyumba za watu, na kati wewe kiongozi upo ulitakiwa utengeneze mitaro mizuri ili hayo mambo yasitokee.
Yeah. Yeah.
Mimi huwa naogopa sana kwenda kutembelea. Naweza kuona mwananchi anaweza akakupiga hata kibao. Unakuja kufanya nini wakati umeshindwa kutengeneza mtaro mzuri, maji yafuate njia yake. Maji yanapita yanakuja kutuharibia nyumba, wewe unakuja kutupa pole. Pole yani ni pole yetu, tengeneza mtaro mzuri ili hata tukijenga zisiharibike tena.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naamini wananchi wangu tutaenda vizuri, na tumeshapata barabara mbili, tumepata ya Baptisti ya ni lami, tumepata ya barabara ya Gungu ambayo tutaijenga kwa zege, barabara nzuri na mataa yake. Namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan na waziri wake mzee wangu Shemdoe.
Yeah.
Mungu amjalie huyu mzee Shemdoe aendelee kuwa waziri wa TAMISEMI. Huyu atatusaidia kwa sababu ana sikio, anakusikiliza na anaona kama naweza nikakusaidia, kama hawezi anakuambia hapo hapo.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sitaki kumshambulia sana, naamini tutaenda naye vizuri na Mwenyezi Mungu atanisaidia, nitakuwa mbunge bora katika jimbo la Kigoma mjini.
All the best.
Yes, kwa upendo wa sanaa, naipongeza serikali kwa kuwapa mikopo vijana content creator, nimeona wamejiandikisha wengi sana.
Yeah. Yeah.
Hii ni kazi nzuri imefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha vijana wanapata hela, na nimeona wamepunguza vile vigezo vya mtu kuweza kukopeshwa.
Kukopeshwa. Yeah.
Ni hoja nilipeleka bungeni, serikali imesikiliza, imeenda kufanyia kazi, vimepunguzwa vigezo. Nacho waomba waongeze mpunga kidogo kwenye kumkopesha msanii, wamkopeshe pesa ili iwe na uwezo wa kwenda kuzalisha.
Yeah. Ili kumwezesha zaidi.
Vinginevyo watawakopesha hela wasanii, wasanii watashindwa kuzalisha na itakuwa ni deni, na unaweza kukuta 90% ya wasanii wa Tanzania wanadaiwa na serikali. Itakuwa ni kituko kipya hicho.
Okay.
Asante sana Lilo Mitambo.
All the best, au sio?
Haya, nashukuru sana.
Guys, usiku mwema, Lovey Dovey inafuata, na of course tumeongea mambo mengi sana kwenye exclusive ya 88.9 Wasafi FM. Call me Tambwe, Lil Ommy signing out. DJ Lucky, shout out to you, shout out kwa CB Sniper, Allen Donna the producer, team nzima ya digital, team nzima ya TX na kila mtu ambaye alikuwa anatazama live kupitia Wasafi YouTube pale. Kwa bahati mbaya kutokana na time hatujaweza kupata comment zenu leo kwenye YouTube, lakini kesho definitely tutakuja tapita na comment zenu. Shout out to you guys, usiku mwema. Tunaondoka na Joy, right?